Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison pamoja na Pape Ousmane Sakho kuto kuonekana katika mchezo wa Simba wa kirafiki dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Cambiaso, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika baada ya Simba Sports Club kubanwa sare ya bao 2-2. Ukiangalia mpaka sasa mchezaji Bernard Morrison hajaonekana kambini, na tokea kikosi cha klabu ya soka ya Simba kiingie kambini mnamo siku ya Jumatatu, ambapo siku hiyo ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Mpaka sasa tunavyoongea ni tarehe 16, Bernard Morrison hajaonekana kwenye kambi ya Simba Sports Club. Ukiangalia siku ya Ijumaa tarehe 19, Simba wataingia katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo huo utachezeka katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting. Basi ifahamike Morrison mpaka sasa hajaonekana katika kambi ya Simba, ambapo kwa sasa Simba ipo chini ya kocha mpya anaofahamika kwa jina la Pablo Franco Martini, huku Simba wakimleta Daniel De Castro, kocha mpya wa viungo, ambapo kocha huyu atakwenda kuwafundisha wachezaji, kuwapa misuli ile ikae fiti ili waweze kuhimili mikikimikiki ya uwanjani. Sasa kupitia kwa Thiery Hitimana, kocha msaidizi wa kikosi cha Simba, ameweza kufungua ishu ya kwanza ya mchezaji Pape Ousmane Sakho kuto kuonekana katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Cambiaso, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba Pape Ousmane Sakho ni mmoja wa wachezaji ambao wanahitajika sana katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Thiery Hitimana anasema hivi. Cha kwanza ameweza kumzungumzia Pape Ousmane Sakho kukosekana. Anasema kwamba mchezaji huyo ndiyo amepona na tayari ameweza kujiunga na wachezaji wenzake, lakini bado hajaweza kuhimili mikikimikiki 100% ya uwanjani, basi bado hayuko fiti kivile. Na kwa upande mwingine anasema anaendelea vizuri, kwa hiyo huenda katika mechi ya Ruvu Shooting kwa wazee wa kupapasa, basi mchezaji huyu huenda akakaa katika benchi na akaingia katika dakika chache ili aweze kurejea katika ufiti ule ambao unahitajika ndani ya uwanja, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine mchezaji huyu bado hajaweza kuhimili mikikimikiki ya uwanjani kwa 100%. Kwa hiyo katika mechi ya Ruvu Shooting mchezaji huyu atakuwepo, lakini atakuwepo katika benchi la ufundi na anaweza kuingia sabu ama mwalimu anaweza simtumia akaja kumtumia katika mchezo unaofuatia. Lakini kwa upande mwingine kwa Bernard Morrison imekuwa ni gumzo kuto kuonekana katika kambi ya Simba, ambapo Simba wameanza kufanya mazoezi kwa ajili ya kujinoa na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Ifahamike Thiery Hitimana, kocha msaidizi wa Simba, akizungumza kukosekana kwa Bernard Morrison anasema hivi: Morrison amekwenda kwao Ghana kwa lengo la kubadilisha hati yake ya kusafiria, kwa sababu ifahamike Morrison ni mmoja wa wachezaji ambao wanasafiri mara kwa mara akiwa na kikosi cha Simba, mara anaenda nchi, mara anaenda nchi ile, kwa sababu ukiangalia kwa sasa Simba wa vile vile wanajiandaa na mchezo dhidi ya Red Arrow, mchezo wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Kwa hiyo mchezaji Bernard Morrison ameweza kutumia nafasi hii katika kipindi cha kupisha mashindano ya kimataifa, amekwenda nchini kwao Ghana kwa ajili ya kwenda kushughulikia kibali chake kwa ajili ya kusafiria. Kwa hiyo ndio sababu moja hapo inayomfanya Morrison mpaka sasa awe nchini kwao Ghana. Na katika siku za karibuni tuweza kupostia picha na video yetu tuweza kusogeza mezani Morrison akiwa katika ikulu za kule nchini kwao Ghana akipiga picha. Tumeweza kusogezea video hiyo, kama hujaitazama basi unaweza kuingia katika video zetu hapa. Lakini ndio hivyo, huenda katika mchezo wa kikosi cha Simba dhidi ya Ruvu Shooting, wazee wa kupapasa, ambapo mchezo huo utachezeka siku ya Ijumaa tarehe 19 ya mwezi wa 11 katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Basi huenda huduma za wachezaji wawili hapa, tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, Pape Ousmane Sakho, bila kumsahau Chris Kope Mutshimba Mugalu na Tadeo Lwanga, huenda wakakosekana katika mchezo huu. Ukiangalia wachezaji ambao wana umuhimu sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club chini ya kocha Pablo Franco Martin, pia atakwenda kuanza kwa mara ya kwanza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu akiwa na kikosi cha Simba. Bwana, hebu dondosha maoni kukosekana kwa wachezaji yao katika mchezo huo. Je, hii unaiongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.